Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunaenda kuongelea umuhimu wa kuombea watoto wetu. Rebecca, kuna umuhimu gani wa kuombea watoto?
Umuhimu upo sana na hatuwezi tukasema kwamba ni sasa hivi ndio umeongezeka, kwa sababu na sisi tulikuwa watoto, labda na wazazi wetu walikuwa wanaona hivyo hivyo, lakini katika hiki kizazi jamani, kama wewe ni msomaji wa Biblia au ni Mkristo, unajua hata maandiko yaliandika, itafika mahali sasa hivi yale yote yaliyosemwa yamefika. Watoto wetu wanapitia changamoto nyingi, kwa sababu dunia sio ile dunia ya zamani, na mpaka ukae nao ndio utakapojua hawa watoto wanapitia mambo mengi.
Yeah,
Sasa tusipowaombea, hatari ni moja kubwa. Maamuzi wanayoyafanya yanatutesa sisi, tutake tusitake, maana ndio wakwetu sasa, tunawapeleka wapi?
ni kweli.
Hmm?
Yaani kwa sasa hivi mimi nasema watoto wetu wana shida nyingi sana kuliko sisi. Sisi tumekuwa kipindi tulikuwa vitu vingi hatuvioni. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri kwa mabaya tulikuwa tuyaoni. Umeona? Sisi ilikuwa changamoto yetu, watu wanacheza rede nje, wewe umeambiwa kapike. Hmm? Unaona? Kwa hiyo utaenda utapika haraka haraka, mara kama ni mchele, michelele ya zamani na mamichanga haujaosha vizuri, unaosha haraka haraka kukimbia. Lakini watoto wetu sasa hivi wanaweza wasifesi hizo changamoto kama za kwetu ya, lakini mimi naona kama kipindi hiki cha kwao, kwa sababu sisi tumeishi kuona kule tulikotoka na hapa tulipo, naona kama wana mambo mengi sana, kwa sababu
Alafu Joy, zamani sisi comparison yako ni watoto wa jirani au unasoma nao na kusema mama, nataka viatu kama vya nani. Nani kakwambia? Kwani wewe ndio yule? Nikusikie tena, shi hutarudia tena. Lakini wenzetu hapa anaangalia mtu wa Amerika, hamjui, hawajuani, yeye ndo anataka awe kama yule, au kamsikiliza yule katoa ushauri, mtu yuko huko sijui Lagos, kampa yeye ushauri, yeye yuko huko. Hawa watoto wa kiume wenye kucheza nani, mimi ndo wananitishaga wenye kucheza game. Unamkuta anacheza game, mtoto bize anaongea, unaongea na nani? Ya, naongea na yuko wapi? Brazil. Umeona dunia jinsi ilivyokuwa. Sasa wewe unajua huyo mtu shetani. Bibi yangu angekuwepo wakati huu angesema sasa, yeye anajuaje huyo ni mtu?
umeona eh? Kwa kusema kweli inatisha, inatisha sana, na ndio maana unaweza ukakuta yani ni mambo mengi.
Mm.
Kuna mtoto mmoja wa sio wa rafiki yangu direct, eh? Tuseme kwamba mi ni rafiki yangu, yeye huyo alikuwa ni kama ndugu yake, eh? Walikuwa kwa close. Naye akaniambia hivyo hivyo, kitu cha kusikitisha kwamba kuna mtoto msichana mdogo tu alikuwa sijui 19 ya kumbe na yeye ameshaanza kuchati na mtu sijui mtu yuko nchi gani huko. Kwa hiyo hawa watoto wetu ambao wanajua everything, ataingia atabook ticket. Hivyo ulikuwa unaweza kubook ticket peke yako tu enzi huko, mtoto unaenda wapi?
Wapi hata kwenda nani
Hmm? Kila sehemu utapelekwa. Mtoto kashabuku tiketi kanini nini, kaenda huko, kumbe anaenda kumfata ni hawa kama tuseme mapedophile ambao nini anamuua mtoto.
anakuua.
Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vya kutisha, yani watoto wetu wako kwenye sehemu ambayo namba moja wenyewe wanafikiria they know better than us, which in a way kuna vitu vingine ambavyo kweli wanajua si hatuvijui, kwa hiyo they know more than us in certain areas, lakini not in a good way wao.
Yeah.
Na ninashangaa watoto wa siku hizi wala sio wa Afrika wala sio wa Ulaya. Unajua watoto wa siku hizi hawana fear. Sisi zamani ulikuwa unaweza ukaogopa tu mtu nini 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 hivi au ka heshima zile za watoto wa siku hizi hawaogopi kitu,
Yaani mi nikwambie, nilivyofikaga Ulaya ni kitu kilichonishangazaga ni kumwona mtu anatembea barabarani saa 8 usiku, yuko peke yake, mtoto wa kike, alafu anakutana na mtu avuki barabara. Unajua nilishangaga, nikasema hivi hawa, lakini unajua yani hawana hofu. Mimi hata ikifika kigiza tu kikishaanza kuingia, siwezi kukutana na mtu nikatembea naye hivi barabarani eti tunapishana hivi, au anakuja nyuma yangu nimwache anakuja tu nyuma, mimi sijasimama hivi kabisa anipite.
hamna hofu.
Ah, no way. Najuaje ukinipiga huku kichwani?
Yeah.
Mm,
Lakini sasa hivyo ambavyo tunaweza hata tukasema tunaviogopa, naweza nikasema bado ni small.
mm, small, yeah.
Kuna vitu ambavyo sasa ni vikubwa ambavyo kweli tukijua kwamba ulimwengu and spiritual world is real na watoto wetu wanakutana na vitu gani ambavyo vinaweza vikawa ni more spiritual, hautaacha kumwombea mtoto.
Mm,
Na hautaacha kumwombea ulinzi kila kukicha, kwa sababu kuna historia nyingi tu za ajabu ambazo watoto wanaweza wakawa na go through au wanakutana na watu wa ajabu. Unashangaa tu mtoto aliondoka nyumbani amebadilika, harudi nyumbani tena. Ukija kukutana naye anakuangalia kama wewe sio mama yake, hakujui. Au kuna vitu vya ajabu. Kwa hiyo ina maana kunakuwa na nguvu ambayo inambadilisha mtoto.
Yani vitu
Umeona?
Na kitu cha kutisha ni kwamba kama ulivyosema, vitu vingi sasa hivi, yani kama sisi, mi nakumbuka tulivyokuwa shuleni, sana sana utakuwa tu mtu mmoja mmoja utaambiwa yule msichana, mi nimesoma shule ya wasichana, yule mwanga yule. Lakini nakumbuka ni katika miaka yangu yote niliyosoma shule ni msichana mmoja tu ndo watu walikuwa wana nani kwamba ni mchawi. Lakini sasa hivi unakuta eti nimeangalia ushuhuda mmoja umenitisha. Yeye huyo mtoto ndo amekutana na watu huko wanamfundisha kuingia kwenye haya madude madude haya ya kutaka kuwa matajiri. Kwa hiyo sharti atoe wazazi wake. Fikia mtoto wako hajafika hata form 3 yuko tayari aende akakutoe baba yake au mama yake akutoe kafara ili yeye apate kufanikiwa kwenye masuala ya mziki, kwa sababu sasa hivi wanaofanikiwa si wanamziki. Sababu wale walimwambia ndio unajua kuimba, lakini wewe umeshamwona nani anaimba bila nguvu nyuma yake? Lazima uwe na nguvu. Sasa sisi tutakupeleka mahali penye nguvu. Kwa hiyo ukifika huko kwenye nguvu huko, unatakiwa kwenye nini? Utoe kafara. Uko tayari? Anasema mimi nilikuwa tayari kwa mambo mawili. Moja, ni watoe kweli wazazi wangu nifanikiwe, au niseme siwajui, siwataki. Kwa hiyo ina maana sitaonana nao tena wala nini, yani nakata nani, wazazi wataishi lakini hawataniona tena. Sasa hebu fikiria, wewe ndio mzazi. Mi nimeshangaa mimi mwenyewe nikasema aisee, tuko naive sana wazazi, hatujui kinachoendelea.
Unajua umenikumbusha kitu tena. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja kutoka Ghana, akaniambia kitu cha ajabu na yeye hivyo hivyo, akasema yeye alikuwa anasema kabisa ni cousin wake, yeah? Anasema cousin wake, yani baba yake na yani baba yake msichana na baba ya huyo kijana walikuwa mandugu.
Ni ndugu.
Sasa anakwambia kumbe yule kijana akawa ameingizwa huko kama hivyo, naye alikutana na watu wakamwambia, oh, sijui nataka quick money, sijui vitu gani. Kwa hiyo baada ya hapo naye akaambiwa the same thing, kama alikuwa amebaki sasa mzazi wake mmoja tu, mama yake. Kwa hiyo na mama yake alikuwa na huyo mkaka alikuwa na dada zake wengine wawili. Kwa hiyo akaondoka nyumbani, yeye alikuwa anasema mjini tajiri, ana magari, ana majumba, ana pesa, anaruka huku na mapawarahawa na hivi, lakini kijijini mamake ana shida. Sasa ikawa akitaka kurudi kijijini, anaenda anaingia ananunua vitisheti anavikatakata kama vile mtu asiye na uwezo ya ndio anaenda kumsalimia anaenda kumsalimia mama yake, lakini amepewa masharti kwamba pesa yako siku akiila mama yako unakufa, sijui na utajiri wote unakufa au na wote mnakufa.
Ah, ndo anajivalisha yeye. Kwa hiyo hakufa.
Sasa mimi nikasema unaona, ndio kuna umuhimu wa kuombea watoto wetu, kwa sababu mara nyingine wengine kwa ile shida tu ya kusema nataka pesa, hata asikae kusikiliza masharti yanaendaje. Na shetani alivyo mjinga, unajua sidhani kama anaanza kukutisha na masharti makubwa makubwa kabla.
Ah, mwingine hivyo hivyo, yani anakuwa so desperate, yuko tayari. Mi nimewahi kumsikia mtu hivi kwa mdomo wake Tanzania akisema, mimi nasikia huko kuna nani uchawi huko Zambia huko, unakubali kwamba unaishi miaka 7 lakini unakuwa tajiri, alafu miaka 7 unakufa. Aisee, kwa hii shida hapa mi niko tayari niishi miaka yangu 7 ya raha, alafu yani kama hivyo unajenga majumba, unafanya nini unafanya nini, alafu ukifa vile vitu vinapotea tu, lakini yeye hiyo miaka 7 anataka kuishi vizuri. Yani kuna watu wengine wako so desperate.
Na hiyo sasa ndio hapo usipomwombea mtoto you'll never know atajikuta amefika wapi au ameingia wapi. Na sio watoto tu, hata watu wakubwa unaweza usijue mtu anakutana na rafiki gani akamuadvise kitu gani, unaona? Kwa sababu ndio maana unaweza ukakuta mtu mwingine anaanza kufanikiwa tu kidogo, unashangaa amekatika, unaona? Sasa unakuwa hujui reason. Lakini kwa kusema hivi, jamani, tujitahidi kuombea watoto. Ombea watoto wako wewe mwenyewe eh? Na believe kwamba kila anayesikiliza yuko Mungu unayemwamini.
Mimi namwamini Mungu huyu, Mungu wetu aliyemtuma Yesu akatuokoa, na naamini kabisa kwamba tunapoombea watoto wetu
Mungu anasikia.
Mungu anasikia. Unaona, kuliko tukakuta hatuombei watoto, mtoto akaenda akaingia kwenye maagano ambayo yakamtesa, yakampa shida na hawezi kutoka.
Na hawezi kutoka.
Ina maana hapo ni kwamba familia nzima inakuwa imeingia kwenye maagano ya kuteseka. Umeona? Kwa kweli Mungu atusaidie.
Alafu kwa kusema hivyo, mi nakumbuka kuna, yani nilisikia conversation moja, actually nimehadithiwa. Huyo hao wazazi ni watu wenye pesa tu nzuri, yani wanafanya kazi hizi za international, umeona. Sasa wana mtoto ambaye yuko hapa, mama ni Mwingereza lakini anafanya kazi huko mashirika ya kimataifa nchi nyingine. Kwa hiyo watoto wameamua wawaache hapa, wakubwa, mtoto yuko kwenye 30s na mtoto amesoma hizi university zile kina Cambridge, Oxford ndo kasoma mtoto, ana akili sana na ana kazi nzuri mno, lakini sasa si unajua kwenye hayo mauniversity hayo tunayapenda Oxford, Cambridge, ndo wanapojifunzaga kila kitu kibaya.
Mm.
Kwa hiyo kule akiwa kule akajifunza hayo madude, kwa akawa anaishi nini na nini. Mwenzangu, mama sasa hivi yuko desperate, pamoja na kuwa mtoto anapata hela yake, mshahara wake uko kwenye six figure, lakini mtoto ndio yuko hoi tena, sio cocaine. Ile nyingine inaitwa nini? Nasikiaga cocaine ni afadhali, heroin addict. Yaani unajua afadhali uwe cocaine ni rahisi kutoka. Heroin addict mtoto. Wazazi ndio wanatuma hela kulipa madeni wale watu ambao wamefanya nini, anawadai. Yaani yule mtoto pamoja na hizo hela zote bado anadaiwa. My point is, mara nyingine kama kuna mwalimu mmoja Tanzania wa nani wa mambo ya watoto anafundishaga, anasema wengi tuna concentrate kuwalea watoto. Hivi ni kuwalea au kufanya nini? Anatofautisha kulea na kufanya nini?
Alisema kulea na watunza lakini hatuwalei.
Kuwatunza. Tunawatunza, hatuwalei.
Mm.
Hatuwalei, yes. Kwa hiyo kweli unakuta kama mtoto amesoma university top, amefanya nini, amefanikiwa, na mamake akiongea anamsifia, anasema "Yani anafanya vizuri sana na kazi nzuri sana na nini." Yani mama yuko huko na akili yake iko huko. Hata sasa hivi mtoto anatakiwa asaidiwe aende rehab, mama bado anafikiria atapoteza kazi yake, atapoteza nyumba yake, atapoteza nini, yani anafikiria material. Yani mpaka mtu unamuuliza wewe, huoni kwamba mtoto wako anaweza akafa akapata overdose? Lakini point, kwa sababu huyu mama hamjui Mungu, lakini sasa sisi tunamjua Mungu. Kwa hiyo tuangalie jamani, kuna vitu vingine yani bila Mungu na bila maombi, hata ufanikiwe vipi au mtoto wako afanikiwe vipi, pasipokuwepo mkono wa Mungu na umzuia kufanya mambo fulani, kwa sababu hizo addiction huwezi ukasema ni watoto wa fulani tu ndo wanafanya, hata watoto wetu wanaweza kufanya hivyo bila Mungu.
Mm. Yeah, of course. Of course.
Kabisa.
Ndio maana kuna umuhimu wa kuombea watoto, na mara nyingine watu tunasubiri mpaka watoto waanze kupata matatizo ndio tuanze kuomba, lakini that is not the right time. Yaani kizuri kama especially mtu ambaye anakuwa na mtoto mdogo, anza kumwombea mtoto wako sasa hivi, mwombee ulinzi, mwombee. Mi nasema kuna vitu ambavyo kweli ukimwombea mtoto vina happen, kwa sababu na believe yani mzazi ndio mtu wa kwanza wa kuweza kuongea kitu kizuri kwa mtoto wake kikao. Unaona, mi kwa kweli kama kuna kitu ambacho nimejifunza ya ni kwamba if you have people you are more likely kuwa kutokuwa na shida, yani kama watu wanakupenda, watu people are there for you. Unaona? Kwa hiyo nilivyoanza kujifunza hivyo kwamba mtaji ni watu, mtaji sio pesa. Mara nyingine ukiwa na watu au watu watakuonyesha njia ya kupata pesa, au watu watakuonyesha njia ya kufanya hivi, au hao watu watakusaidia tu. Yaani watu naonaga mimi kama ni mtaji wa kwanza. Kwa hiyo nilivyogundua hivyo, especially kwa kujifunza kwamba baada ya kuona nchi za watu hizi watu wako busy sana, nikaanza kumwomba Mungu kwamba ni ombi langu kubwa siku zote, kila anayekutana na mtoto wangu ampende na avutike kumsaidia kwa chochote.
Saidia.
Yaani mtoto wangu awe na favor kwa Mungu na kwa wanadamu. Nakwambia Rebeka, hii siongei kwamba labda nataka sijui kujisema nini au nini, kwa sababu nikikwambia ndo kama hivyo kwamba mtoto wangu mimi alidelay sana kuongea. Kwa hiyo hizo shule zote amepita, Walimu wote wanakuwa wanajua kwamba huyu haongei sana, sio mtoto wa kuongea hivyo. Lakini ukikuta kila mtu anayemkumbuka na kumpenda, kila anayekutana naye, me I want to help her, I want to do this. Kwa nini? Baadaye nikasema it's not me, ni maombi, ni Mungu.
Maombi.
Na sio kwamba mtoto wangu labda anapendwa kwa ambacho anaweza akafanyia mtu yeye. No, kwanza mara nyingine hana hata time, lakini kila anayekutana naye anakuwa kama hooked. Kila anayekuwa karibu na mwanangu yuko radhi kutaka kumsaidia kwa gharama yoyote. You understand? Kwa hiyo najifunza kwamba pana power ya maombi, na hiyo kwa kusema hivyo ni kwa sababu kweli tunakuwa tumeshajiwekea kwamba hivi tu dedicate siku tuombee watoto, na sio siku moja tu, kila unapokumbuka, unapoenda kulala, hata kama you don't need kusema mpaka nitafute masaa 20 au nimtafute sijui mchungaji gani mwenye nguvu ndio aombee mtoto wangu. No, unaombea mtoto wako wewe mwenyewe. Mungu akiinua mazuri, Mungu akiinua mtu wa mwingine ni extra, umeona, ni extra.
Na umtamkie mambo mazuri, yaani usiwe kila saa
Lakini kwa kusema ukweli, mara nyingine ndio nakuta sisi wazazi au ndugu au majirani au watu wa karibu ndio wanaoharibu destiny ya watoto wetu kwa kuwatamkia maneno negative
Kabisa. Alafu unajua umesema hivyo Joy, nimekumbuka zamani, unakumbuka ulikuwa unaambiwa usile kwa jirani, nikikuona tulikuwaga tunakasirika, unakumbuka?
kwamba
Usile kwa jirani.
sisi ya
Unakumbuka wakati tunakuwa usile kwa jirani, na hata mkienda mahali mkifika, ukikaribishwa kitu lazima umwangalie mama anakuruhusu ule.
unakula kwanza. Mimi nilikuwa kama nikiwa naye na imebidi na nimetamani kitu, unakila kwanza, unajua utapigwa baadaye.
Sasa huyu mtoto nayemzungumzia anaelezea kwamba yeye alipewa chakula na jirani, basi toka alivyopewa iko chakula amekuwa kama chokoraa, kakimbia nyumbani, hataki tena nyumbani, analala kwenye mitaro. Nikasema kumbe wazazi wetu, unajua kwa vile tu wazazi wa zamani walikuwaga nao hawaelezei vitu, wanakupiga tu mkwara, ukipigwa jicho wewe basi tena. Ndio nilimwambia mimi nimeambiwa ni
Sisi kuna watoto ndani walikuwa na akili zinawatosha peke yao, anaangaliwa, anamuuliza mama, mbona unaniangalia hivi?
hawa watoto wa huku, watoto wa huku. Mi Kai alishanifanyiaga hivyo mbele za watu, anakwambia why evil eye,
Lakini hata wa huku watakuuliza why evil eye?
why evil eye, unajua
Lakini all in all ni kwamba mi nasema hivi, mara nyingine kweli wanaweza wakawa wamejikuta kwenye situation ambazo they can't say no to food, labda ndio wamekuta wana njaa au wamekuta nyumbani hamna kitu, umeona.
Yeah. Ehe, hapo ndo maombi yako yanafanya kazi.
Kwa hiyo pale unavyoomba, mimi na believe kwamba no weapon formed against me, against my child, against my family shall prosper, kwa sababu na ukiomba na ukaamini, wanaweza wakafanyiwa kitu kinaweza kikajaribu kuonekana kama kinafanya kazi, lakini it will bounce back. Hiyo ndio naamini, unaona.
Exactly.
Na kwa hiyo ni vizuri sana kuwaombea, tusisubiri mpaka imeshakuwa hectic nani, yani imeshafika imekuwa mbaya, ndio sasa tunaanza kubwa mno.
Hiyo gharama yake inakuwa kubwa ya kusubiri, gharama kubwa sana.
Kwa kweli yeah.
Gharama kubwa. Mungu atusaidie, na ndio maana hata Waswahili kuna ule msemo au wazungu wanaosemaga kwamba nani, prevention is better than cure.
It's better than cure, yeah.
Kwa hiyo na sisi tuichukulie maombi hivyo hivyo kwamba ndio yawe kwamba ni kama ndio kinga inayokinga watoto wetu wanapoenda, ulinzi uko nao, direction, kwa sababu Mungu aliahidi, alisema atawafundisha watoto wetu.
Kabisa.
Kwa hiyo wanapojikuta kwenye hizo sehemu ambazo anatakiwa afanye hiki badala ya kile, anasikia sauti nyuma yake naambia we don't. Umeona?
Kabisa kabisa.
Sawa wapendwa.
Basi sijui kama una point nyingine.
Hamna, isipokuwa tunawakaribisha tu kama mna na wewe labda hujui hujaanza kuombea watoto wako au unataka kuomba kwa pamoja na wengine. Maana neno la Mungu linatuambia wawili au watatu wakikusanyika kwa jina langu mimi nipo pamoja nanyi. Huwa sisi tuna kipindi kila Ijumaa Alhamisi cha kuombea watoto. Kama utapenda kujiunga, weka nani zako hapo chini, tutakucontact tukupe information zaidi, au tufuatilie Instagram, tupo maombi ya watoto.
Yeah.
Unaweza
Labda kwa kufafanua tu vizuri ni kwamba wasije wakafikiria kwamba kwa sababu labda tuko tu Uingereza ni tunaomba tulioko Uingereza tu. Hapana. Hiki kipindi ambacho tunaombea watoto, tuna watu tunaomba nao kutoka kila sehemu ambako mtu anaweza ka log in. Alimradi tu umedownload Zoom, uwe Tanzania, wapo wengi wa Tanzania ambao tuna join nao kila Alhamisi, Tunaombea watoto, wako wengine Marekani, wako wengine Ujerumani, wako wengine Afrika, wako kule dada Rosi yuko wapi huko Zambia, yani kila sehemu.
Zambia.
Kwa hiyo ni kila sehemu ambako unaweza tu ukapata mtandao au ukawa na internet yako. Tuandikie hapo chini kama utapenda, ya tuandikie hapo chini. Tunakuwa tunaomba ni only one hour, tunaongea tu kidogo na tunaombea watoto wetu, na kweli sisi tunaona matokeo na tunaona mafanikio ambayo Mungu anasaidia watoto wetu. Okay, kwa hiyo basi baada ya kusema hivyo, tuendelee kusema kwamba endeleeni kufuatilia vipindi vyetu hivi ambavyo pia tunakuwa tunaongea. Kama unakuwa una anything ambayo unataka hata tu discuss au unataka kutuuliza, tunaomba ukapate kucomment, na wale wengine ambao labda huwa wanasubiri mpaka tuwatumie. Najua kwa watu wengi ambao wasemaga nitumie, please ukisubscribe kila tunapotuma kila Friday ya itaku alert yani straight away, kwa hiyo hautakuwa una miss anything. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hamja subscribe, basi subscribe, alafu ukimaliza, kama una comment yoyote weka hapo chini, na kama kweli unataka kuombea watoto, hata pale ambapo unafikiria wewe uko bize, unaona labda wiki hii Thursday sintaweza, ya unaweza ukatuandikia message tukakutafuta ukatupa majina, sisi tukaendelea kuomba, kwa sababu tunachoamini tunamwomba Mungu, anayefanya ni Mungu, sio sisi. Kwa hiyo hata usiangalie ukasema hivi vidada vinajifanya vyenyewe ndio vinini vinajua. Anayefanya ni Mungu, sisi wetu mdomo, Mungu fanya hiki, Mungu fanya hiki. Vinavyofanyika tunaviona kwa macho, tunarudi tunamwambia Mungu asante. Ambavyo hatuvioni ni vya kwake mwenyewe pia tunamwambia Mungu asante. Kwa hiyo basi mpaka next time tena tutakutana na Mungu awabariki.
Asante. Amen, amen, amen.
Amen.